Justin oye! Justin safi! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Justin amehangaika sana kwa maendeleo ya kijiji cha Kanogo, amehangaika sana kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Nyakabanga. Nishawahi kuja hapa, aliniomba nifike kuangalia tu eneo ambalo tunajenga zahanati. Hatukuja kufanya mkutano, lakini alinileta na yeye akawa ananiambia kwamba kwa namna ambavyo angependa kusukuma maendeleo ya kijiji, anaona akiwa karibu hapa ataweza kushirikiana na nyinyi vizuri kusukuma maendeleo ya kijiji. Nakupongeza sana. Mimi pamoja na wewe niwahakikishie wananchi wa kijiji cha Kanogo na kata ya Nyakabanga, muendelee kutupa ushirikiano, muendelee kumwamini kakangu Mheshimiwa Justin, hatutawaangusha. Sasa niende kwenye upande wa afya. Na afya, upande wa sekta ya afya, nyinyi mnasubiri kusikia hili la hapa, si ndio? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa zahanati yetu ndo kama hii iko mbele yetu, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, takriban milioni 28 hivi zimeshatumika. Na katika jitihada hizi naomba pia niwapongeze wananchi kwa namna ambavyo mmechangia kufikia hatua hii. Nilikuwa naangalia kwenye risala mchango wa wananchi, lakini nikaangalia hata wadau ambao wamechangia. Ndio maana nikamuita Ankosoni hapo, nikamwambia wafugaji huku Kanogo mna umoja wenu, mnafanya kazi nzuri na sisi tuko pamoja na nyinyi. Mbona ka mchango ni kadogo hako ka 750,000? Kwa hiyo kama kuna umoja wenu basi ni sababu mpumutwa kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Kanogo, umoja wa wafugaji, na nyinyi mkituongezea hapo kidogo, naamini tutasogea kuendelea kukamilisha zahanati yetu ya kijiji. Baadaye nitatoa nafasi, lakini kwenye kapu ambalo nimekuja kuliendesha kwa ajili ya harambee, nadhani nianze na mimi mwenyewe, si ndio? Au mimi ndimalize wa mwisho? Nianze mimi. Na zahanati hii ili iweze kukamilika kwa hapa tulipo itahitaji si chini ya milioni 80. Yaani hapa ilipo, ili tuweze kuikamilisha itahitaji si chini ya milioni 80. Kwa hiyo niwaombe wananchi, naomba muendelee kujitoa ili tuisogeze sogeze, na wadau tuendelee kuwaomba watusaidie tuweze kukamilisha zahanati yetu kufika mwezi wa 4 mwakani. Kanogo oye! Sasa kwa upande wangu, pamoja na hizo milioni 3.5 ambazo nishachangia, nagamba nti neja mwachira, si ndio? Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Justin kwamba zahanati hii kwenye kuwezeka inahitaji mabati mangapi? Akaniambia yako ni kama mabati 300 kama 80. Nikamwambia tuweke ziada kwa sababu kuna bati nyingine unaweza ukaipiga msumari likatoboka ukahitaji lingine, hilo linakuwa limeharibika. Nikasema basi tufanye ni mabati 400. Sasa ndugu zangu, kwa sababu nagamba neja mwachira, mi mabati 400 nitayaleta hayo. Kanogo oye! Kwa hiyo zahanati sasa hivi mngekuwa mmeshapaua, hata kesho ningekuja na mabati 400. Sasa hapo itategemeana na nguvu yenu baada ya leo, kupitia utaratibu ambao mtakubaliana, muhamasike, Mwenye kuleta jiwe alete jiwe, mwenye kuleta mchanga alete mchanga, mwenye kuleta mfuko wa simenti alete mfuko wa simenti, mpaue. Alafu mimi mtaona hapa inakuja fuso na mabati 400. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini pamoja na mabati 400, kwa sababu nataka kijiji cha Kanogo namna ninavyowapenda kuona ndani ya mwaka mmoja zahanati hii inakamilika. Zaidi ya mabati 400
Asante, ubarikiwe sana.
nitaleta milioni 10 keshi. Kanogo oye! Kanogo safi! Mimi kwa vile ambavyo nimeahidi kwenye upande wa mabati, kwenye upande wa hela, kwanza kwenye hiyo milioni 25 na chenji chenji, mimi nitaka ifunge milioni 26 furu. Kwa hiyo chukua milioni 26, toa hiyo ambayo umepata, alafu hiyo ambayo inapungua ni wape hapa hapa, tuondoke tukisema tumepata milioni 26 keshi na ahadi. Kanogo oye! Kanogo safi! Kwa Mheshimiwa Diwani, mimi nikupongeze sana kwa namna ambavyo unaendelea kuwapambania wananchi wa kijiji hiki cha Kanogo pamoja na kata ya Nyakabanga. Na mimi nikuhakikishie tutaendelea kushirikiana bega kwa bega.
Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Ujenzi, ujio wako huu nadhani umetupa faraja sana. Ni kwamba tulianza ujenzi hapa tangu mwaka 2020 ndio tulianza ujenzi wa hapa, lakini kwa vile ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi tulikwama, tukaanza kuinua msingi kwenye mwaka 2021. Jengo linavyoonekana pale linaisha tugharimu kwa fedha taslimu milioni 28 na point, bila kuweka nguvu za wananchi. Tumesomba mchanga kwa vichwa vyetu, tumepiga kokoto maeneo yetu, lakini tumefika mahala matofali, tumetumia benki matofali ndio yametufikisha katika hatua hiyo. Kwa hiyo ndio utaona kwamba ukilinganisha na thamani ya jengo tungekuwa kwenye milioni kama 33 au 35, lakini ingi tumetumia nguvu zetu sisi wenyewe mpaka kufikia hatua hiyo.